Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mtazamaji wangu tena kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi cha kuchanganyua Biblia. Tutachimba chimba na kuchimbua na kuweza kupata mambo ambayo labda ulikuwa huyaelewi vizuri. Na leo hii nina mada ambayo kidogo pia itaweza kukuchanganya, lakini maandiko yataweza kutusaidia kuyafunua zaidi. Na mada hii ni mada ya Pasaka. Ninaelewa vizuri kwamba Pasaka hii karibu na watu wanapenda sana kusherekea Pasaka. Lakini je, wanaielewa Pasaka wanayoisherekea? Na Pasaka hii ilianza wakati gani na maana yake ni nini? Ndio maana nataka tuangalie Biblia inatuambia nini. Na ninataka nianze moja kwa moja kutoka Biblia kwenye kitabu ambacho ni kitabu cha Kutoka 12 fungu lake la kwanza. Kidogo nitasoma mafungu machache na tutaelewana hapo. Inasema hivi kwamba mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Sisitizo. Inasema kwamba semeni na mkutano. Ni nani hao wanaoambiwa waseme na mkutano? Ni ndugu wawili ambao ni Musa na Haruni. Wanaambiwa semeni na mkutano wote wa Israeli, nikawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba za baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Waliambiwa watafute siku ya ngapi? Mwezi wa kwanza, ambao utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwao. Watafute nini? Siku ya 10, kuanzia hiyo wahesabu mpaka tarehe 10. Tarehe 10 ikifika, watafute mwana kondoo. Ni agizo ambalo wanapewa, na naye wapa ni nani? Ni Mungu. Maana inasema Bwana Mungu akanena na Musa, anawaambia mwezi huo utakuwa mwezi wa kwanza, namba ya kwanza. Ya pili, tarehe 10 waweze kutafuta mwana kondoo kulingana na idadi ya nyumba ya watu walioko kwenye nyumba yao. Haya, nisome sasa fungu la 4. Inasema hivi kwamba na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba wataweza kusaidiana, maana watatumia hiyo moja. Wafanyie nini hao? Wanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Wanaambiwa wamtafute huyo. Wamfanyie nini? Wakishampata wamchinje. Wakishamchinja wafanye nini? Hebu sikia fungu la 7. Hebu kwanza nisome la 6. Inasema nanyi mtamuweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kuyashika lote la mkutano wa Israeli, mtamchinja jioni. Mmoja, wameambiwa watamchinja wakati gani? Wakati wa jioni, huyu kondoo mmoja. Alafu wamfanyie nini wakishamchinja jioni? Sikiliza vizuri. Watakula nao watatua baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo ya milango yao na kizingiti. Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu Farao alikuwa amekataa kuwaruhusu waondoke, na ilibidi Mungu aweze kuingilia kati. Na alipoingilia kati akawaambia, sasa mjitayarishe, pakeni milango damu kwenye milango yenu. Yule malaika atakapokuja wa kupita, akipata damu ataruka nyumba hiyo na hakuna chochote kitakachotendeka, lakini atawaua watoto wa nyumba ile ambayo itakuwa na damu.
Na hiyo ndio itakuwa Pasaka ya Bwana, ndio inaitwa Pasaka ya Bwana, na ndipo ilipoanzia. Na unajua imesemekana hivyo na wakaendelea iwe ukumbusho. Katika kitabu cha Walawi 23 fungu lake la ngapi? Walawi 23 fungu lake la 4. Nataka tuelekezane vizuri hapo, maana tuelewe mahali imeanzia. 23 fungu lake inasema hivi. Nataka nisome fungu la 4. Siku za Bwana ni hizi. Siku ya 10, siku za Bwana ni hizi. Ni mkusanyiko mtakatifu ambao mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Siku hizo zitafanywa kwa wakati wake. Kwa lugha ya Kizungu tunasema appointed times. Mwezi wa kwanza, tumesikia mwezi wa kwanza. Tarehe, isikia mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana. Tumepewa tarehe na tukapewa wakati. Mwezi ni wa kwanza, tarehe ni ya 14 na itakuwa ni jioni, ni Pasaka ya nani? Ya Bwana Mungu wako. So kila kitu kimetolewa na tunaambiwa tufanye hivi kuwa ukumbusho wa nini? Waisraeli walipofunguliwa kutoka Misri. Ndio maana lazima nizungumzie jambo hili sana, maana watu wamechanganya. Haya, tuendelee mbele, tuende katika kitabu cha Luka, tuende kitabu katika cha Luka, kwa sababu unajua Pasaka hii haikuisha, ilikuwa Agano la Kale, lakini nataka tuone kama iliendelezwa katika Agano Jipya, na hiyo tutapata katika Luka 22. Luka 22 inatuambia kitu gani? Haya, sikiliza sasa. Luka 22. Luka 22 fungu lake nataka nisome ni fungu la, samahani kidogo, nataka nisome fungu ambalo litaweza kusaidia, fungu la kwanza tu. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo siku ya Pasaka. Ilikuwa inaitwa siku ya mikate kwa jumla, maana ilikuwa wiki moja unamaliza Pasaka, unaenda siku ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa hiyo kwa jumla watu waliijua kama siku ya mikate isiyotiwa chachu. Ikafika, ambayo ilikuwa ni siku ya Pasaka. Yote ilikuwa kwa jumla inaitwa siku ya Pasaka. Lakini Pasaka ya nani? Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo ilikuwepo. Na hebu tusome Luka hiyo 2:41 inakuambia nini? Luka 2:41 ina jambo ambalo utafurahia sana kulisikiliza. Maana wengi wanasema labda hii Pasaka iliisha, mambo ya Agano la Kale liliisha, lakini hebu angalia 41 inasema nini? Basi wazee wake wa nani? Wa Yesu Kristo huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Wanaenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Hawakuwa wanaenda mara 10, hawakuwa wanaenda kila baada ya kuota moja, hawakuwa wanaenda kila siku, walikuwa wanaenda mara moja kwa mwaka. Sikukuu ya nani? Ya Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo sikukuu ya Pasaka iko na wakati wake, iko na saa zake, na inafanywa mara moja kwa mwaka. Kwa nini inafanywa mara moja kwa mwaka? Tuende katika hiyo hiyo Luka ambaye ataweza kutufunulia zaidi tuweze kufahamu ni kwa nini ifanywe mara moja kwa mwaka. Hebu tuende Luka hiyo, hata tuende kitabu cha Wakorintho nafikiri. Tuende kwa haraka maana muda pia ni mfupi. Tuende kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:23. Nataka tusomee 23 hapo. Inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi. Huyu ni Paulo anazungumza.
Kwa ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ule ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kitu ambacho nataka niseme, ilifanywa iwe ukumbusho wake. Kwa hiyo tuendelee kufanya Pasaka, kukumbuka Pasaka ambayo ni mara moja kwa mwaka kwa ajili ya ukumbusho wake. Kwa hiyo hata ukienda hapo chini itakuambia ni kwa ajili ya ukumbusho wake. Kwa hiyo Pasaka ilitumika kwa ajili ya ukumbusho. Ni kwa mfano, mtu akiwa na siku yake ya kuzaliwa na ana ukumbusho, inamaanisha anakumbuka siku ile ile. Kuna wengine pia wanaofanya maukumbusho wa kifo cha mtu fulani, waliompenda, wanafanya kwenye siku ile na tarehe ile ile. Kwa hiyo nataka niseme nini? Pasaka ni ukumbusho. Na ni ukumbusho nini? Maana Yesu Kristo mwenyewe alipokuja alibadilisha vipengele fulani. Ni nini alibadilisha? Alibadilisha maana yeye mwenyewe ndiye alikuwa Pasaka sasa. Yesu Kristo ndiye Pasaka. Lakini jambo la muhimu ambalo nilitaka kusisitiza ni kwamba Pasaka ilikuwepo wakati wa zamani, na Pasaka ni ya nani? Ni ya Mungu. Na Pasaka hii yeye mwenyewe aliitumia. Hebu tusome kitabu cha Yohana. Unajua Yohana inanifurahisha kidogo kwa sababu Yohana anazungumzia Pasaka pia ilivyofanya nini, hata wakati ule ilivyotumiwa. Wakati wa nini? Hebu tuone wakati wa Yohana 19 fungu la 31. Nataka tuone hiyo 31, alafu tutarudi 14. Inasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae misalaba siku ya Sabato, kwa sababu imezungumziwa ilikuwa wiki ya Pasaka. Kwa hiyo ilikuwa ni maandalio, na maandalio haya yalikuwa wakati gani? Maandalio ya Pasaka 19:14 inasema nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka wakati Yesu alitundikwa msalabani. Kwa hiyo ilikuwa inatumika kwa wakati ule ule. Yesu alisema kwamba nilitamani kuila Pasaka hii pamoja nanyi. Yesu mwenyewe ndiye amewaambia, hebu nendeni mtayarishe Pasaka. Wakaenda kwenye chumba cha juu kwa ajili ya kutayarisha Pasaka. Kwa hiyo nilitaka kuambia ndugu zangu kwamba tuelewe kwamba Pasaka iko na wakati wake. Sio kuila Pasaka kila wakati. Unaitumia wakati ambao unahitajika, at the appointed times. Ndio maana ninasisitiza zaidi, maana ninafahamu kuna wengi wanatumia. Na by the way, hii Pasaka saa ingine inaitwa Lord's, inaitwa chakula cha jioni. Na hata hivyo wewe unapokula hii Pasaka, hata ukiita chakula cha jioni, wewe ukiila mchana, mchana sasa utaita jioni. Sapa inakuwa ni wakati wa jioni. Sasa wewe umeitumia Pasaka wakati wa saa 7 ama asubuhi. Kweli hiyo sasa ni Pasaka? Maana Pasaka tuliambiwa ilikuwa inatumiwa jioni na ni ukumbusho. Leo hii ningeomba pia tuendelee kusoma zaidi, maana Biblia hii ni pana na kuna tumechanganyikiwa sana na mafundisho ambayo yalikuwa yameingishwa ndani. Ndio maana lazima tuendelee kuangalia na kuchunguza na kupekua maandiko. Kwa hiyo tuelewe kwamba Pasaka inafanywa mara moja kwa mwaka. Ndio maana wazazi wa Yesu walienda Yerusalemu mara moja kwa ajili ya wakati wa Pasaka ilipokuwa imewadia. Watu wengi wametumia Pasaka kwa masuala yao wenyewe. Labda wakati mwingine tukipata muda tutazungumza Pasaka inafaa kuliwa namna gani. Maana Biblia imesema ujihoji mwenyewe kabla ya kuenda kuila ile Pasaka. Maana tunajisafisha, tunajitayarisha upya kwa mwaka mwingine. Mtazamaji mpenzi, Muda tu jinsi ambavyo nimesema huwa ni mfupi mno, lakini ninaomba kwamba ukitaka zaidi, mambo mengi zaidi, hebu tafadhali nenda kwenye tovuti yetu www.cgi.org na utapata mambo yote. Ni mimi msimulizi wako Mchungaji Robert Onsando. Mungu akubariki sana.